Leo yetu ya kwanza tutasoma kitabu cha Samueli wa kwanza 28:20. Samueli wa kwanza 28:20. Nitawatangulia kusoma. Neno la Mungu linasema, mara Sauli akaanguka chini kifulifuli, akaingiwa na hofu kuu kwa sababu ya maneno hayo ya Samueli. Wala hakuwa na nguvu yoyote, kwa maana hakula chakula mchana kutwa wala usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mistari ya juu, sikia sauti ya Mungu. Mungu alinyamaza, hakuonesha maono. Mungu alinyamaza, hakuweka ndoto. Mungu alinyamaza, hakusema na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ilivyo desturi, tunapokuwa tuko kwenye sehemu tunahitaji sana kusikia sauti ya Mungu kama wanadamu. Pale ambapo Mungu ananyamaza, kuna namna mioyo huwa haiko sawa. Kuna namna mioyo huwa ina shauku ya kumsikia sana Mungu, lakini hicho kipindi Mungu huwa anakaa kimya. Mungu huwa ananyamaza. Nafsi inakuwa ina njaa, inatamani kusikia neno, inatamani kusikia faraja, inatamani kusikia unatokaje kwenye hiyo situation. Ndicho ambacho Sauli alikuwa anakipitia kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mfano ukiwa unaongea na mtu, unamueleza issue yako, anakukodolea tu macho, na unajua kabisa huyu mtu ananisikia, anakukodolea macho, hakujibu chochote, hatikisiki, yani hata afanye hafanyi. Kuna namna wewe kama mwanadamu utajisikia vibaya, utadhani huyu mtu amenidharau, au unachoongea hakimake sense, au nini kinaendelea kwenye akili yake, mbona amenyamaza? Ndivyo ambavyo Mungu alifanya kwa Sauli, alinyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho Sauli alifanya, alivyoona Mungu amenyamaza kimya, akatoka akaenda kutafuta mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mtambuzi wa pepo. Akamueleza kwamba nipandishie ile nafsi ya Sauli, nataka nisikie, kwa sababu Mungu amenyamaza, Mungu hasemi kitu, na mimi hiki kipindi ninahitaji kusikia sauti yake, ninahitaji kusikia direction zake. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli yule mwanamke akapandisha ile nafsi ya Samueli. Samueli akatokea, akaeleza ambavyo alitakiwa kumuelezea Sauli. Na kwenye hiki kipindi huwa kuna makelele mengi sana katika kusikia sauti ya Mungu. Unatamani kusikia, iwe ni sauti inayotoka kwenye roho ya Mungu au ni sauti inayotoka kwenye roho nyingine. Yaani wewe una kiu, una njaa ya kusikia. Ndicho ambacho Sauli alikuwa anakipitia. Yaani Sauli aliona kwamba haijalishi huyu mwanamke hana roho wa Mungu nyuma yake, mimi ninachotaka nahitaji kusikia sauti ya Mungu. Ndio maana alikwenda akamfuata yule mwanamke ili yule mwanamke amueleze nini anatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo vilimfanya Sauli akatoka kwenda kumtafuta yule mwanamke. Baada ya kusikia Sauli Samueli nafsi ile ikapanda. Na Samueli akamwambia, Mungu amelalua ufalme wako Sauli, amempa Daudi. Kingine akamwambia, kwa sababu haukutii sauti ya Bwana. Na kinachofuata ni kwamba Mungu anakwenda kuwatia mikononi mwa Wafilisti. Kile tu kitu cha kwanza kuona Sauli kwamba mimi ufalme wangu kuanzia leo haupo. Yaani ile nafasi sina tena. Kwamba hao Wafilisti ndio wanakuja kutuvamia. Maana Mungu kaondoa ule ulinzi kwenye maisha yetu. Mungu ameondoa ule ulinzi ambao umekuwa ukitulinda kila itwapo leo. Baada ya kusikia ile sauti, ndipo ambapo Sauli sasa alidondoka kifudifudi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alidondoka kama mti ambao umekatwa pu chini. Na baada ya kudondoka, baada ya kusikia yale maneno, kuna namna Sauli katika kule kudondoka, katika kuwaza kwangu, akawa anawaza, kwa hiyo hii nafasi ndo sina tena, huu ufalme ndo sina tena, maana yake hawa Wafilisti ndo wanakuja kutuvamia, ndo tumeshakwisha. Yaani hakuna namna ambayo Mungu anaweza kutusaidia tena.
Ndivyo ambavyo sisi kwenye maisha kuna maneno umeambiwa. Kuna maneno yanakusubiria kwenye lango la mwezi wa 9. Kuna maneno mengine mtu akikwambia unaishiwa hadi nguvu. Sasa Sauli alidondoka kifudifudi. Wako ambao kuna maneno waliambiwa waliishia kulia na kukaa na kupiga yowe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno yakipita kwenye maisha yako unapata pigo, unapata mshtuko. Yaani kuna hali unakuwa nayo ambayo sio ya kawaida. Wengine tumbo huwa linakata. Wengine wana kijasho chembamba kinatoka tu kwa sababu ya yale maneno ambayo unakuwa unayasikia. Sasa katika hiki kipindi ambacho Sauli alichokuwa anapitia, neno la Mungu linasema mara akaanguka chini kifulifuli, akaingiwa na hofu kuu, kwa sababu tayari ufalme unaenda kuisha, tayari jeshi linakuja linawavamia. Maana yake hakuna mamlaka tena ambayo inaweza ikawashika, hakuna nguvu za Mungu tena ambazo zinaweza kwenda nao. Bwana Yesu asifiwe. Na yale maneno ambayo aliyasikia kwa Samueli yakamfanya akashindwa kula. Neno la Mungu linasema hakula chakula mchana kutwa usiku kucha, kwa sababu yale maneno yalipoteza focus nzima. Yale maneno yalimpa akasikia kizunguzungu, yani alipatwa na kiwewe. Bwana Yesu asifiwe. Alipatwa na kitu, yani kwa namna nyingine alipigwa na kitu kizito. Sasa sisi kabla hatujafika huko, kumbe kuna maneno hupeleka mtu kukosa ujasiri, unakosa strength. Ulikuwa unajiamini, lakini kuna neno linaachiwa mbele yako, ule ujasiri wote unakauka. Ule, yani unakuwa huishi wewe. Kila unapotamani kuishi wewe, yale maneno yanakuja kwenye kichwa chako kwamba wewe umeshindwa, wewe hauwezi, wewe huwezi kufanikiwa kwenye hii kazi, wewe hakuna namna hiyo ndoa unaweza ukaenda nayo. Yaani wewe hao watoto ambao unao hakuna namna ambapo watavuka. Hao watoto ni hasara. Unatamani kufanya kitu kwa watoto wako, unatamani kufanya vitu kwa watoto wako, lakini kuna yale maneno kwa sababu tayari yalishaachiwa yanakufunga, yanakufanya uluzi focus. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jioni ya leo tutakuwa tuna prayer point mbili. Praise team karibuni. Tutaabudu kidogo, alafu tutakwenda kuendelea kwenye prayer point zetu. Karibu.
Ulinyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda Bwana na kupenda, Bwana na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda, na kupenda, na kupenda, kupenda, mnyunyizi wangu, mnyunyizi
Mwabudu Bwana.
Nenda mbele za Mungu tukamshukuru kwa ajili ya mwezi wa 8. Nenda mbele zake kabla hujaenda kupeleka haja zako za mwezi wa 9. Nenda mbele zake mshukuru. Tawanyika tu, tembea huku naomba. Inawezekana ukikaa unaweza ukasinzia. Kwa wakati unaomba tembea, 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 tembea. Nenda mbele zake mshukuru Mungu kwa ajili ya kila jambo ambalo amelifanya mwezi wa 8. Nenda mbele zake mwambie Bwana tunakushukuru. Asante kwa wewe mama wako. Asante kwa fadhili zako Baba. Asante kwa uaminifu wako mkubwa mno ambao umetusaidia e Bwana. Tangia tarehe 1 mwezi wa 8 e Mfalme, umetulinda, umetusaidia, umetuwezesha e Bwana. Pale ambapo tulikuita Bwana uliitika. Pale ambapo tulihitaji ulinzi Bwana ulitupa zaidi. Pale ambapo tulihitaji wema wako e Bwana ulionekana sana. Pale ambapo tulihitaji maneno ya faraja e Bwana uliachia na zaidi. Tunakuja mbele zako tukisema asante. Paza hiyo sauti, mshukuru babako, maana kuna mengi sana yametendeka mwezi wa 8. Kuna ambao unayafahamu yataje. Kuna yale ambao alifanya sirini, mwambie Baba ninashukuru. Ramandebo shapata kandarabakora riba dekozo bria mantara mandobozia. Baba nasema asante, maana kama sio mkono wako, kama sio rehema zako e Bwana, nisingefika tarehe ya siku ya leo. Kama sio masamaha yako e Mungu uliye hai, nisingeweza hata kupaza hii sauti katika madhabahu yako. Rehema zako zimekuwa nyingi, wema wako umekuwa mwingi, fadhili zako zimekuwa nyingi, uaminifu wako umekuwa mwingi e Bwana. Pale ambapo nilikuita ulikuja. Pale ambapo e Bwana niliona giza, ulimulika nuru yako. Rabadebo jebredebo zibria. Paza hiyo sauti, mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo kazi. Rimandebo jibra dabakora. Mshukuru Bwana kwa ajili ya kila kipato ambacho kiliingia kwenye mikono yako mwezi wa 8. Yeba jebredebo zobria manda rabakanda badaba jebria manderebo zobra yeba kanda dada bada bada bajadi abada. Baba tunasema asante, maana hatukulala njaa mwezi wa 8. Baba tunasema asante. Yebo jebria manderebo zobra riba kanda baba zibra. Tunapaza sauti tunasema asante. Tunapaza sauti tunasema asante. Tunapaza sauti tunasema asante. Umekuwa mwaminifu sana. Umekuwa mwaminifu sana. Rama baba shakataba debria ropo dobokoda bada. Paza hiyo sauti yako, mshukuru babako. Hata huo uhai ni yeye amekutegemeza, ni yeye amekushikilia, ni yeye amekutunza. Yeba jebria mantara makora yeba da baba zibria. Laiti ungeona vita ambazo zilikuwa zinapigana upande wako, laiti ungeona ambavyo alikufunika, laiti ungeona ambavyo alikutetea, laiti ungeona ambavyo yeba jebredebo zobria makanda badia. Una kila sababu ya kupaza sauti yako, una kila sababu ya kupaza sauti yako jioni ya leo kwa ajili ya mwezi wa 8. Mwambie Bwana asante, ulinipa nafasi ya kufunga, ulinipa nafasi ya kuomba, ulinipa nafasi ya kuamka usiku kusali, ulinipa nafasi ya kusoma neno, ulinipa nafasi ya kutafakari neno, ukanipa na mafunuo Bwana, ukaachilia na maono, ukafungua na macho yangu e Bwana, ukafungua na masikio yangu e Bwana. Yebo jobria manderebo saba. Mshukuru baba yako kwa ajili ya kila ambacho kilitendeka mwezi wa 8. Wako ambao aliwapa safari za kikazi, wako ambao aliachilia furaha kwenye kazi zao, wako ambao aliwaepusha na mauti. Yeba jebredebo koria manda. Wako ambao aliwaponya. Iba jekedebo zobria manderebo saka. Paza hiyo sauti, paza hiyo sauti. Mshukuru babako, una kila sababu, una kila sababu kwenda mbele zake na kusema asante. Yiba zebredebo zobria makanda yeba jakatamanda bakanda badia. Wako ambao wametembea na kibali ndani ya mwezi wa 8. Yebo zebredebo zobria kanta manta Manta manta. Wako ambao e Bwana uribashika mandia uliwafichia hizo aibu, wapo makosa walifanya, lakini Bwana kwa mkono wako wa rehema ukawafichia hizo aibu. Wana kila sababu ya kusema asante. Yeba jebria maharabadia. Paza hiyo sauti, mwambie Bwana asante. Kama sio mkono wako, mwambie Bwana kama sio nguvu zako, mwambie Bwana kama sio uweza wako, mwambie Bwana kama sio uaminifu wako, mimi nisingekuwepo, mimi nisingekuwepo jioni ya leo. Yepa jebria hadabadabadia yepa kanda bababadia. Mshukuru Bwana kwa ajili ya watoto ambao amekupa, kama sio mkono wake Bwana. Mshukuru maana wamekuwa wakipanda kwenye vyombo vya usafiri asubuhi na kurudi jioni. Ni mkono wa Bwana ndio uliowasaidia, ni mkono wa Bwana ndio uliowasaidia. Mwambie Bwana asante, maana umelinda watoto wangu. Mwambie Bwana asante, umenipa na ada. Mwambie Bwana asante, umenipa na chakula cha watoto wangu. Mwambie Bwana asante, maana hatukupungukiwa kwenye familia, hatukupungukiwa e Bwana, ulitujaza, ulitutosheleza. Rama mama mama shantara makora yo bredebo zobria makanda basoba. Hiyo shukrani ni manukato katika madhabahu yake. Hiyo shukrani yako ni manukato. Paza hiyo sauti, mwambie asante. Ye paza brada bakanda badabadia. Wako ambao wamepatanishwa kwenye familia zao, ameachia amani, ameachia furaha. Mwambie Bwana asante, mkono wako wa upatanisho nimeuona mwezi wa 8. Ye kandarararabasheka dabadia okorobo dibridia badibodiba. Paza hiyo sauti, mwambie Bwana asante, amani yako imetawala kwenye ndoa, imetawala kwenye familia, imetawala kwenye biashara ulionipa, imetawala kwenye kazi, imetawala Bwana. Ipazekadiamanda, umejifunua wewe mfalme wa amani katikati ya mwezi wa 8, umejifunua wewe mfalme wa amani. Rama mama mama shakadabadia ropokoda. Mpe hiyo shukrani, mpe hiyo shukrani, anastahili hiyo shukrani, anastahili shukrani ya maneno yako, anastahili shukrani ya kinywa chako. Mwambie Bwana asante, umenipenda upeo, umenipenda upeo, umenipenda upeo. Rabababa shakatabadia ripakandarabadia badabadia. Mwambie Bwana asante, rehema zako zimekuwa nyingi sana, umenirehemu, umenirehemu sana, maana mimi ni mwanadamu, kuna makosa mengi nilifanya, kuna dhambi nyingi nilifanya, lakini Bwana nilipogeuka nikaja kukuomba, haukuacha kunirehemu, haukuacha kunirehemu, haukuacha kunirehemu. Mwambie Bwana asante. Yekandara baba baba shakadia rabadabakanda rabadabadia okorobo zobria makanda yepakanda badabadia. Wako ambao umethibitisha neno lako kupitia maisha yao, umethibitisha ukuu wako kupitia maisha yao. Yepa zebredebo zobria rima mama shekadaya rapakada baba babadia ropo zobredebo zobria makanda. We mshukuru Bwana mwakanda badibadiba, mshukuru maana anastahili, mshukuru maana anastahili. Leo Bwana mwambie asante, ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa 8, nasema Bwana asante, nasema Bwana asante, nasema Bwana asante, nasema Bwana asante. Rabakanda badabadibadiba. Wako ambao mahusiano yao na baba yao yameongezeka zaidi, umepata kuwa na mahusiano binafsi na Roho Mtakatifu. Mwambie Baba asante. Rabakanda rabakora. Wako ambao mwezi wa 8 wamesoma neno, wameelewa neno, neno limemanifest kwenye maisha yao, neno limewaponya, neno limewapa faraja. Rapakadabadaba shakadia ripanda bakorobo zobriamanda. Mshukuru baba yako, mshukuru baba yako. Yebo zobria mantara makanta oriba da bada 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 yeza zaba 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 Oropodobokoda yepazekedia. Kila mtu ana sababu ya kumshukuru Bwana. Kila mtu kwenye nyumba hii ana sababu ya kupaza sauti na kumshukuru Bwana kwa yale ambayo tayari yametokea, kwa yale ambayo yako kwenye mchakato. Mwambie Bwana asante, maana dalili nimeziona, dalili nimeziona, dalili nimeziona, dalili nimeziona. Rabababababa kanda bada badia ye bada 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 bakanda da bada bada badia ye kanda mana mana bakanda da mana bada badia ripa debo zobria manta. Mwambie Bwana asante, dalili nimeziona, dalili nimeziona kwamba unanisikia, dalili nimeziona kwamba unanijali, dalili nimeziona ya kwamba umenirehemu sana, dalili nimeziona Bwana, nasema asante. Yepa jeke debo zobra ripa kandara bada bazebrea makata orobo zobria mahana. Wako ambao wamejitambua, wamejijua wao ni nani, wamejijua wao ni nani, wamejijua wao ni nani. Umewapa ujasiri Bwana, umeondoa hofu kwenye maisha yao Bwana. Ripa kandara bada bashakadaya ripa kandara bakandara bakata. Wako ambao e Bwana umewapa ujasiri, umewapa ujasiri, wamejijua wao ni wakina nani, wamejijua wao ni wakina nani. Ripa jekatabakoda. Mwambie Bwana asante, maana umeondoa roho ya hofu. Ripa kandara bakandara bakada. Mwambie Bwana asante, maana hao watesi ambao walitamani kunimeza wamemezwa wao. Ripa jekedebo sopra. Una kila sababu ya kumshukuru Bwana. Yapo mapigano ambayo yalitokea kwenye ulimwengu wa roho, yeye alikukinga na mbawa zake, akaagiza malaika zake wakakufunika, wakakufunika. Rapa jekedebo sopri amanda. Wako ambao wameepushwa na ajali, wako ambao wameepushwa na ajali. Ipa sekadabakoda. Umesafiri salama, umerudi salama, na umekuta kila kitu kiko sawa. Una kila sababu ya kumwambia Bwana, mwezi wa 8 umekuwa mwaminifu sana, mwezi wa 8 umekuwa mwaminifu sana. Rabadabadabadabadabadia, rabadabadabadabadabadia. Wako ambao wamefutwa machozi kwenye mwezi wa 8, umeachilia kicheko Bwana, umeachilia kicheko katikati yao, umefuta yale machozi, umefuta yale machozi, ile miaka ambayo ililiwa na madumadu, ililiwa na tonono, umeifutilia mbali Bwana, umeachilia kicheko kwenye maisha yao. Ripa kanda rabakora badia rapa deko zopria mandere bosoka ripa kanda rababa shekadaya ripa kanda rabakora. Wako ambao umeachilia kicheko kwenye mwezi wa 8, e Bwana, wanakuja mbele zako wakisema asante, wanakuja wakisema asante. Wako ambao umeachilia mavazi mapya kwenye maisha yao, e Bwana. Ye kandara baba shakadaya manda ripa kandara baba baba kana badabadia rapa zekadaya. Paza sauti, mwambie Bwana, ninakushukuru kwa hivyo ambavyo tayari umeviona. Mwambie asante Bwana, mwambie asante Bwana, umekuwa baba kabisa, umekuwa baba kabisa, umenilea, umejitunza Baba. Yepa zekerebo sobria mana oriba jezebo sobria riba karabadabadabada shata haya. Mwambie Bwana asante, maana kama kunilea hakika umenilea, kama kunitunza mwezi wa 8 hakika umenitunza mwezi wa 8. Ripa zeketebo zopria makata oriba jiza baziba. Mwaga moyo wako mbele zake, mwambie jinsi ambavyo unamshukuru, mwambie jinsi ambavyo unamshukuru. Ripa zeketebo zopria bakata ripa kada. Na unapomshukuru, desturi ya Baba ni kuongeza, desturi ya Baba ni kuongeza.
Ripa sopria bakata haribo jata ekantamanta ekantamanta ripa debo dobo zobria bakata. Tunapaza sauti Bwana kwa maneno yaliyojaa kwenye mioyo yetu tukisema asante. Yepo zokoria maharaba zobra. Wako ambao umewatenganisha na watu ambao sio sahihi, ambao hao watu walikuwa nao kwenye maisha miaka nenda rudi, lakini Bwana ukaingilia kati, ukaingilia kati, ukaingilia kati, ukaingilia kati, ukawatenga nao, ukawatenga nao. Wana kila sababu ya kusema asante. Rabadabashekadabadabazobra ekantaya manda oribo zobria bakanta mantoba yebazekodobo zobria bakata. Wako ambao e Bwana ipo zozibo ziba yepo zobo zokodobo dobo diba ripa mana mana mazobria bakata. Umefungua fahamu zao, wamepata idea mbalimbali, wamepata new ideas, wana kila sababu ya kusema asante. Rapazokorobo zobra yekandara baba shekadabadia okodoboda okodoboda okoriba dibo zobria ba adaba zobra okorima ndabazoba. Wako ambao e Bwana mwezi wa 8 umekuwa mchungaji wao, umekuwa mchungaji wao, umewaongoza e Bwana katika ile njia ambayo walipaswa kuiendea. Hukuwaacha e Bwana, hukuacha wamezwe, hukuacha watumbukie Bwana, hukuacha wakatiliwe mbali. Umekuwa mchungaji uliye ambaye umewaongoza watoto wako, maana Bwana wewe ndio mchungaji wetu, wewe ndio mchungaji wetu e Bwana. Ripa na bada jeke debosa ye kandara zabria akantaya akantaya ikanda basobri debozobra. Inawezekana e Bwana viko ambavyo ulivifanya sirini na bado hatujavijua, bado havijamanifest kwenye ulimwengu wa nyama, lakini Bwana jioni ya leo tunasema asante, maana ile amani tu kuiachia kwenye nafsi yetu ni tosha kujua kwamba umefanya. Ramamama shekadabadeobria okotaya akantaya mandara basobra. Tuna dakika 2, paza hiyo sauti tumalizie. Okodia, fungua moyo wako, mweleze jinsi ambavyo unamshukuru. Okoribo ziba, just express yourself, vile ambavyo unamwambia Bwana ambavyo amekuwa mwaminifu. Riba debo jezebo zobria, iko mitego ambayo ilitegwa kwenye njia zako, akapita akaitegua. Yapo ambayo mashimo ambayo yalitakiwa yakufukie, akapita akakunyanyua. Rabadabashekadabadabadia ripakandabadabasobria bakata ikatapatapatapatapatipo rabadabazobria. Vipo ambapo vifo viliwekwa vikumeze mwezi wa 8, akachia uhai tele, akachia uhai juu yako tele. Rabadabashakataya. Ziko aibu ambazo zilitakiwa zikukae na wewe, yeye akapita akafuta hizo aibu. Akataya mandara basobria makanta okorobo sobria manda. Yako magonjwa ambayo ni magonjwa ya siri, alipita akayakausha, alipita akakuponya, alipita akaachia uzima tele. Rapa debo zobria manda rapa kandara badaba zobria manda okoriba dibazibodo bozoboda yepa sakandara basobria makanta okoria manda. Mshukuru ambavyo amekuwa mkuu, mshukuru ambavyo amekuwa mkuu. Mpigie Bwana Yesu makofi, mpigie Bwana Yesu makofi. Mshukuru ambavyo amekuwa mkuu, mshukuru ambavyo amekutetea, mshukuru ambavyo amekutegemeza, mshukuru ambavyo amekutosheleza, mshukuru ambavyo amekuwa mwaminifu kwenye maisha yako. Rima debo shakataya manderebo sopra rataba kandara basopria manta okorobo dabadibodia ramana bashakataya. Tutakwenda kwenye prayer point namba 2. Inasema, naomba hofu ikae mbali kwa toba na rehema juu ya kila maneno yaliyoachiliwa mwezi wa 9. Utaenda mbele za Mungu, ule mkono wa rehema ukakusaidie, Mwezi wa 9 kusiwe na hofu ambayo itakufanya utetereke. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama maneno yataachiwa ya namna gani, hofu isikumeze. Shikilia kile kitu ambacho Bwana anataka uende na wewe. Mkono wa rehema ukakunyanyue, mkono wa rehema ukakutetee. Bwana Yesu asifiwe. Paza hiyo sauti, nena mbele za Bwana. Baba, tunasema asante. Asante kwa uaminifu wako e Bwana. Asante e Mungu kwa ajili ya kila mwezi wa 9, kila tarehe, kila tarehe kuanzia tarehe 1 Bwana mpaka tarehe ambayo itafunga mwezi wa 9. Yako mengi ambayo yametegwa, yako mengi ambayo yananisubiria ili ni lose focus Bwana. Viko vingi ambavyo shetani hajafurahia mimi kuingia na kukamata malango ya mwezi wa 9. Riba zibra debo sobra. Ninakuja mbele zako mtoto wako e Bwana, nikikuomba mkono wako wa rehema unitoe na kila hofu, kila hofu ya namna yote ambayo adui amepanga kuiachia katika mwezi wa 9. Nenda mbele zake, mwambie kila hofu, kila hofu, iwe hofu ya maneno, iwe hofu ya matendo, iwe hofu ya namna yoyote ile, isije ikakupiga, isije ikaleta mshtuko, isije ikakufanya ukapata kiwewe, isije ikakufanya uka lose focus, isije ikakufanya ukapoteza ujasiri. Mkono wa rehema ukakusaidie, mkono wa Bwana wa rehema ukakusaidie. Ramandebo shoko dabadia ripa kanda rabasobria manda. Maana ukipata hofu, shetani anajua hautoweza kufocus na hiyo assignment ambayo Mungu ameweka ndani yako. Anajua kabisa akiachia hofu, akiachia hofu. Tunaona ambapo Sauli ile hofu iliingia, Sauli akaanza kutangatanga kutafuta suluhisho ya matatizo yake. Ni kwa sababu ya ile hofu Sauli akaanguka. Ni kwa sababu ya ile hofu akapoteza ujasiri. Nenda mbele zake, mwambie Bwana, mkono wako wa rehema unitetee, mkono wako wa rehema unipiganie kwenye kila hofu ambayo itaachiwa. Rabadabashekatabakota. Zipo hofu ambazo zimetegwa hapo kwenye hiyo biashara yako. Zipo hofu ambazo zimeachiwa kwenye kazi yako. Zipo hofu ambazo zinasubiri uingie, zimesimamishwa kwenye uzao wako. Zipo hofu ambazo zimewekwa kwenye elimu ya watoto wako. Zipo hofu ambazo zimetengenezwa kwenye hizo afya. Ziko hofu ambazo zimeachiliwa kwenye hizo ndoa. Ripandebo sopa. Jioni ya leo mwambie Bwana, naomba mkono wako, naomba mkono wako, huo mkono wa rehema uende kinyume na kila hofu. Ripa jezeziza. Paza hiyo sauti, maana hofu ni mlango mbaya sana. Hofu ni mlango mbaya sana ambao adui wanautumia. Ramanabashekadabadabadia. Paza hiyo sauti, sijaona watu wakiomba. Bado sijasikia watu wakiomba. Yepasekataya. Iko hofu inakusubiri mwezi wa 9. Iko hiyo hofu inakusubiri ambayo inasababisha lose focus. Inasababisha hayo maneno yatakapokuja upate pigo, upate BP, upate pressure. Mwambie Bwana, naomba mkono wako wa rehema unisaidie. Rapasheke debo sopra ripa dabakanda rabakoda. Hizo hofu za maneno, ripa jezebo sopa, hizo hofu za matendo, rabadabashakatabakatabadabadia, ili usitange tange mwezi wa 9, ili mwezi wa 9 ukaisimamie kweli na hiyo kweli ikakuweke huru, ili mwezi wa 9 rapa zeka dabasobria makata, ujasiri wako ukajengeke zaidi katika kutumika kwenye hiyo assignment Bwana aliyokuwekea. Hiyo hofu isipate nafasi, hiyo hofu isipate nafasi.
Rabadabashakatamanabazia. Wako ambao mwezi wa 9 wanatakiwa wafanye maamuzi kwenye hiyo ofisi bila kuondoa hofu, bila kuondoa hofu hautoweza kufanikiwa. Mwambie Bwana, mkono wako wa rehema unitetee, mkono wako wa rehema unitetee, mkono wako wa rehema unitetee Bwana. Wako ambao wanatakiwa kuapply vyuo, wanatakiwa waingie kwenye elimu nyingine, wanatakiwa waingie kwenye mafunzo mengine. Mwambie Bwana, hii hofu iondoke, maana nitaweza. Safari hii nitavuka, safari hii nitafaulu, safari hii mkono wako hautoniacha, safari hii utanitegemeza, safari hii ufahamu wangu utaufungua. Hiyo hofu haitonizuia kwenda mbele, hofu haitonizuia kwenda mbele, hofu haitonizuia kwenda mbele. Paza hiyo sauti, paza hiyo sauti, paza hiyo, paza, paza sauti. Ni hiyo hofu haitakiwi kukukamata. Mwezi wa 9 hofu inatakiwa iondoke. Mwezi wa 9 hofu haitakiwi kuwa mlango. Hofu haitakiwi kuwa mlango. Huo mlango wa hofu lazima ufungwe. Akatamantamanta rabadabashekadabakoda ripadabadabadabadia. Hiyo hofu kwenye maamuzi lazima uondoe hofu, ufanye maamuzi yaliyo sahihi. Ripadabadabashakataya ekataya ekataya, maana unategemea kwenye hiyo ofisi, unategemea kwenye hiyo familia. Ni wewe kuiondoa hiyo hofu ili uisimamie kweli. Kweli ya Kristo isimame juu ya maisha ya familia yako. Kama kuwaonya wakikosea, uwaonye kwa ujasiri. Kama kuwaonya wakikosea, uwaone kwa ujasiri. Hawa watoto wasikushindwa humo ndani. Ondoa hiyo hofu mzazi, ondoa hiyo hofu mzazi. Hapa kwenye familia unatakiwa uone ujasiri ili hiyo familia itengenezeke. Hata kama wote watakubaliana, lakini ndani ya nafsi yako Roho Mtakatifu akasema hapana. Jivike ujasiri ukaambatane na Roho Mtakatifu. Hiyo hofu, hiyo hofu iondoke kwenye familia yako. Hiyo hofu kwenye hizo kazi, kwenye hizo ofisi, kwenye hizo ofisi, kwenye hizo ofisi. Maana wanategemea neno lako ili wavuke, wanategemea neno lako ili waweze kusaini hizo contract, wanategemea neno lako ili hizo tenda ziweze kupita. Ondoa hiyo hofu, usiwe mlango. Ondoa hiyo hofu, isiwe mlango. Ondoa hiyo hofu, isiwe mlango kwenye hiyo biashara yako, hicho ambacho unatakiwa kukianzisha mwezi wa 9. Ondoa hiyo hofu, mwambie Bwana, mkono wako wa rehema unitetee, mkono wako wa rehema unitetee, nisiwe na hofu ya kuanza kitu kipya, kutanuka upya, kufungua branches upya. Rabadabashakatayamanda okoribo zobriamanta ekandararararabashakadaya. Paza hiyo sauti. Hofu ni mlango mbaya sana. Hofu ni mlango mbaya sana. Hofu ni mlango mbaya sana. Ripa zekanaba sobriamanda. Hofu ni mlango mbaya sana. Mwambie Bwana, mkono wako wa rehema unitetee, unisaidie Bwana. Ripa zikataya. Nataka kuingia mwezi wa 9 nikiwa na ujasiri. Nataka kuingia mwezi wa 9 nikisimamia neno lako Bwana, nisiteteleke, nisiyumbishwe, nisibabaishwe, niwe na ujasiri sawa sawa, niwe na ujasiri sawa sawa, maana ninasimamia assignment ambao Bwana amenipa. Kila mtu humu ndani ana assignment mwezi wa 9 ambayo anatakiwa kuifanya. Ukienda na hofu mwezi wa 9 hautoweza kusimama. Mwambie Bwana, mkono wako wa rehema uniondolee hizo hofu njiani nitakapopita, njiani nitakapokuwa kwenye safari yangu ya tarehe 1 mpaka kufunga mwezi wa Septemba. Ramanda bashakata ya makota hokoriba, hizo hofu za mauti, hizo hofu za mauti, hizo hofu za kushindwa, Hizo hofu za kukataliwa, mwambie Bwana, mkono wako wa rehema unisaidie, unisaidie. Hizo mauti ambazo zinaleta hofu, zinapita kwenye ndoto, zinapita kwenye mawazo, hayo mauti, hayo mauti, hayo mauti, mwambie Bwana, ondoa hizo hofu, maana mwezi wa 9 nina assignment. Mwezi wa 9 kuna kusudi ambalo natakiwa nilifanye. Ramanda basheka tabada ubria okorima na bashata manda. Paza hiyo sauti yako. Zipo mauti ambazo zinapiga kelele kwenye masikio yako. Zipo mauti ambazo zinakunyima raha. Ni hiyo hofu inaachiwa. Zipo sauti ambazo zinasema utashindwa, hautofanikiwa. Mwezi uliopita ulishindwa, hata huu mwezi utashindwa. Ni hiyo hofu inapita, inapita, inapita. Mwambie Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana ninaomba unisaidie, Bwana ninaomba unisaidie, maana wewe Bwana unaona sirini, wewe Bwana unaona sirini, ili nisianguke Bwana, kama ambavyo Sauli alianguka, ili nisianguke Bwana. Ondoa huo mlango wa hofu. Mwambie Bwana afunge huo mlango, afunge huo mlango, afunge huo mlango wa hofu mbele yako, afunge huo mlango ambao umeachiwa wazi mwezi wa 9, huo mlango ambao umeachiwa wazi mwezi wa 9. Mwambie Bwana, funga huu mlango, funga huu mlango Bwana, funga huu mlango Bwana, funga huu mlango Bwana. Hizi hofu ambazo zimeachiwa mlango ni mlango wa mwezi wa 9, mwambie Bwana zifunge. Ribadabashakatabakota akantaya akantaya kantaya kantaya yeriba debo shaka damanda badiba. Tunamalizia, tunamalizia. Mwambie, mwambie babako, iko ambacho kimekuwa kikikuletea hofu tangia mwaka unaanza. Hilo jambo ambalo limekuwa likikuletea hofu tangia mwaka unaanza. Tunamwona Sauli, hofu iliingia baada ya kuambia ufalme hautokuwa nao tena. Tunamwona ile hofu iliingia baada ya kuambia Wafilisti wanakuja. Tuliona hofu ikiingia kwa Sauli. Wewe ni kitu gani ambacho kimekufanya tangia mwezi wa kwanza mpaka leo mwezi wa 8 kimekamata, kinapita kwenye fahamu zako, kinaleta hofu? Je, ni huko kushindwa kwenye mahusiano? Je, ni huko kushindwa kwenye biashara? Je, ni huko kutokusikilizwa? Je, ni huko kutokupandishwa cheo kwenye kazi yako? Je, ni huko kupata hasara? Ni hofu gani ambayo imekuwa inakunyima confidence? Mwambie Bwana iondoe hiyo hofu. Je, ni haya magonjwa ya aibu? Je, ni haya magonjwa ya aibu? Mwambie Bwana mlango wa hofu uondoe, uondoe, uondoe. Ramanda basheka dabakora yekandara bakandara bakanda hakandaya. Bado tuna dakika mbili, bado tuna dakika mbili. Msi Bwana mkono wake wa rehema usikuache. Ripanzeka dabakoda oko dobo diba diba kantaya manda oko riba daba shakadaya. Wako ambao hizo hofu zimeleta uchungu kwenye nafsi zao, zimeleta uchungu na mahangaiko, zimeleta uchungu na mahangaiko. Wanashindwa kulala, wanashindwa kulala, wanashindwa hata kumsikia Mungu kwa sababu hiyo hofu inakuja inaondoka, inakuja inaondoka. Ukiingia kanisani hofu inaondoka, ukitoka nje ya kanisa hofu inarudi. Mwambie Bwana huo mlango ufunge, iwe permanent. Bwana huo mlango ufunge, iwe permanent. Bwana huo mlango ufunge, iwe permanent. Takapokuwa nyumbani hiyo hofu isinizinge. Takapokuwa kazini hiyo hofu isinizinge. Takapokuwa shuleni hiyo hofu isinizinge. Takapokuwa kwenye biashara zangu hiyo hofu isinizinge Bwana. Takapokuwa ninakuomba hiyo hofu isinizinge. Mwambie Bwana funga huo mlango, funga huo mlango, funga huo mlango. Rimanda bashakata ya makora ramakanda ramana bajedia ripa kandara baza. Bado dakika moja, bado dakika moja. Ye kandara bada bashekadaba Akariba daba zebria makanda. Oriba daba daba sheke debo zobra. Ikataya. Safari hii hawa Filisti wasikutoe kwenye focus. Safari hii hizo nguvu za giza zisikuhubirie kwamba wewe unashindwa. Safari hii ripa kandara basobria makata rapa kadaba kadaba dabadia hoko riba daba sobria makata. Hata kama Mungu atanyamaza, jua kwamba hata Mungu kunyamaza nayo ni majibu. Usitange tange. Hofu isikupelekee kutangatanga. Hofu isikupelekee kutangatanga ukatafuta sauti ambazo sio sahihi kwenye maisha yako, ukatafuta sauti ambazo nyuma yake hakuna roho wa Bwana, nyuma yake hakuna roho wa Bwana. Rabasheka dabakoda oriba zibrida bakoda. Mwambie Bwana, hofu, hofu, hofu isinifanye nikatafuta shortcut, isinifanye nikatafuta shortcut mwezi wa 9. Ripa debo shobria manda rapa kandara bada badibra. Hiyo hofu mwambie Bwana isinipelekee nikapata kusikia sauti ambazo hazijatoka kwako, hazijatoka kwako. Nipe kudiscern Bwana, nipe kutambua kwamba hii sauti inaongea ni roho yako, na kwamba hii sauti inaongea ni roho ya muovu, ili nitupilie mbali, ili nipuuzie, ili isiingize hofu kwenye maisha yangu. Rapa zeka dabadobria okoriba dabazobria manta. Maana ziko sauti nyingi, zipo sauti nyingi ambazo zimekuwa zikija, nyingine zimeua kitu cha kimungu kilicho ndani yako. Mwambie Bwana, mkono wako wa rehema unisaidie kutambua kwamba nyuma ya kila sauti nijue hii ni roho gani ina operate, hii ni roho gani ina operate. Rabadabashekatamandabadia o rabadabakandarabadoba erivashezebozobria rapakandarabada. Mwambie Bwana akusaidie kutambua hizo sauti ambazo zitaleta majibu ndani ya huu mwezi wa 9. Mwambie Bwana nisaidie, maana kwa nguvu zangu na uelewa wangu sitoweza kudiscern, sitoweza kutambua. Nisaidie kuweza kutambua, je, hii sauti inatoka kwako au ni sauti ya adui? Ili usimezwe, ili usianguke, ili usimezwe, ili usianguke. Rabadabashakataya mandarabakora ripakandarababadia. Una dakika moja, mwambie Bwana akupe kutambua. Sijui kwa nini narudia kipengele. Mwambie Bwana akupe kutambua sauti. Kila sauti ambayo itakuja, aidha utakuwa unaomba, aidha utakuwa unaota, aidha utaona kwa maono, aidha utaambiwa kwa namna yote, Roho wa Mungu akashuhudie ndani yako kwamba hii sauti ni ya mwanae mpendwa, kwamba hii sauti ni ya Mungu aliye hai. Na kama kuna sauti zozote ambazo zinatakiwa kukupelekea hofu huu mwezi wa 9, zizimwe, zizimwe, zizimwe. Ripandabakandarabadabadia ropo korobodobodabadia yepazekondorobozobra hankatayamanda orimandeboshakatabakanda. Maana zipo sauti zitakuja, zipo sauti zitakuja, zipo sauti zitakuja, zipo sauti zitakuja, zitajionyesha kama ni malaika wa nuru, kumbe ni malaika wa giza. Yapo maono yatakuja. Mwambie Bwana, mkono wako wa rehema unisaidie, mkono wako wa rehema unisaidie, mkono wako wa rehema unisaidie, niweze kutambua, niweze kutambua. Rapaseka tabakata okatamantamantamakata, aidha kwenye mawazo, aidha kwenye namna yoyote ile ambayo Mungu atapitisha sauti yake. Kusiwe kuna sauti nyingine ambayo itakufanya ulose focus, ukaisimamie kweli katikati ya hiyo sauti, hiyo kweli ikakuweke huru, ukaisimamie kweli, hiyo kweli ikakuweke huru, ukasimamie shauri la Bwana, na hiyo shauri la Bwana likasimame. Ramanabadia mandara mandabasaka. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie zaidi. Tutashika na sadaka.
Liseme, litaje,
Simama.
Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Liseme, litaje, litaje, liseme, liseme, litaje, litaje. Kwani ni jambo, kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Liseme, litaje, Bwana liseme, oh litaje, oh kwani ni jambo, kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo, kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza?
Utanyosha sadaka yako juu, twende tumshukuru Mungu. Na wewe utamshukuru kwa maneno ya kinywa chako. Baba, tunasema asante kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako Baba, umekuwa mwaminifu. Tunasema asante, umetusaidia Bwana siku nzima ya leo, ambao tumeweza kufunga tumefunga, ambao tumeweza kufika katika madhabahu yako na wale ambao wako online e Bwana. Tumekuomba na tumeona mkono wako ukitusaidia. Mungu, tunasema asante e Bwana. Asante kwa ajili ya mwaliko mwingine ambao umetupa kuanzia leo tarehe 28 mpaka tutakapomaliza siku ya Ijumaa e Bwana. Ninawaweka wakfu watoto wako kwenye hii siku ya kwanza. Ukawasaidie Bwana, ukawategemeze Bwana, ukawape hatua moja nyingine e Bwana, ukawashikilie, ukawasaidie waweze kukamilisha hizi siku zote e Bwana, waweze kuja katika madhabahu yako kukushukuru, kuomba na kupeleka hoja zao zenye nguvu mikononi mwao e Bwana. Wameshika na sadaka wakisema asante Bwana, wakisema Mungu umetusaidia, Mungu umetusaidia, umetuwezesha tumeweza kumaliza Bwana. Na muda huu e Bwana, tunapotoka na kwenda kutawanyika, kila mmoja atakapokwenda e Bwana katika nyumba zake, vyombo atakavyovitumia Bwana, mkono wako ukatusaidie, tuende majumbani kwetu salama, na kesho Bwana utuamshe salama. Kesho utusaidie e Bwana, tuendelee kukamata siku ya pili. Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia wewe Bwana. Kamata hizi sadaka Bwana, zipokee. Damu yako ya rehema inene mema kwenye kila ambaye Bwana siku ya leo amekanyaga katika hii madhabahu. Tunasema asante e Mungu. Amen.
Kwani ni jambo.
Karibuni tulete sadaka.